Naomba nitumie jina langu halisi. Naitwa Dr. Joseph Msukuma Kasheku, ni mbunge wa Geita Vijijini. Nimeomba kuzungumza na waandishi wa habari, mimi kama mbunge, kuhusiana na sakata ambalo linaendelea mtandaoni, lakini nimekuwa kimya muda mrefu sana. Saa nyingine na uzee nao ni busara. Kuna watu wamegushi sauti zangu wakasema mimi nimezungumza kuhusiana na Ndugai, lakini kama mbunge ambaye ni mbunge wa awamu ya pili, moja, namheshimu sana Mheshimiwa Rais, lakini namheshimu sana Spika. Sasa linapotokea swala kama hili ambalo lina maslahi moja kwa moja na wananchi wangu, mimi kama mbunge nisipotoa hii kauli ninaonekana kama kwa wananchi wangu walituma kilaza, na ukizingatia mimi nina PhD ya leadership, sasa ni lazima ionekane inafanya kazi. Nataka kusema kuhusiana na sakata ambalo linaendelea, ambalo lina hit sana mitandaoni, kauli ya Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge Job Ndugai. Anatambua mimi ni rafiki yake sana, lakini pia anatambua mimi nilimpigia kura ya ndio, lakini kwenye hili nitaomba anisamehe. Kwa nini nasema anisamehe? Sisi kama bunge ni muhimili na tunategemeana. Serikali inaitegemea bunge kwa 100% na bunge linaitegemea serikali kwa 100%. Inapotokea sasa haya yametokea, tunarudi tu kwenye utaratibu wa kanuni. Kaka yangu Job Ndugai, ukumbuke kuna watu wengi ambao tumewapitisha kwenye kanuni. Tunao wabunge ambao mpaka sasa wamepelekewa kwenda kuitwa kwenye kamati kuu kwa kauli tu. Ndugu yangu Gwajima alikuwa anazungumza mambo ya kumpinga Mheshimiwa Rais kuhusiana na mambo ya Uviko 19. Alipelekwa maadili ya kibunge, lakini akapelekwa mpaka kamati kuu. Jerry Silaa vile vile. Sasa kwa sababu temu hii imeangukia kwa mkubwa, na sisi wabunge tunataka kuonyesha mfano kwamba kile ambacho huwa tunawaambia tunatunga sheria lazima tujue pia na kuitumikia. Kwa hiyo unapokuwa umekiuka sheria, haijalishi una ukubwa wa kiasi gani, kwa sababu sisi ni wabunge na mimi ni mmoja wa mjumbe mpiga kura ambaye nilimpigia kura Bwana Job Ndugai. Nimeona nizungumze yafuatayo kwa niaba ya wanakanda ya Ziwa, lakini pia kwa niaba ya wanajimbo langu la Geita na mkoa wangu wa Geita. Najua wengine wanaogopa kuzungumza, sisi wengine siasa zetu ni za wazi. Naomba nitoe shukrani kubwa sana, lakini nishangae, ndio maana huwa na challenge sana watu wasomi hao, kwamba hata Mheshimiwa Rais alipoenda kukopa zile trilioni 1.3 ambazo ndicho chanzo cha kelele, alipomaliza alileta kwenye kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti ndio ikakaa kushauri serikali. Sasa kama kitu ambacho ulikuwa ukitaki wewe uliruhusuje kikaingia kwenye kamati ya bajeti? Na bado tukiwa kwenye bunge, mara nyingi spika amekuwa akizungumzia trilioni 1.3. Sasa tunafika katikati, halafu tena mtu anageuka anaongea lugha ambazo sio za kibunge, anabeza viongozi. Hata mimi leo mbunge ningeanza kumbeza Job Ndugai kama spika wangu, ningeitwa maadili. Sasa pengine anakosekana mtu wa kumwambia ukweli. Watanzania wako kwenye taharuki kubwa sana. Ninategemea Mheshimiwa Job Ndugai, kwa vile umeona Dr. Msukuma nimezungumza, achia ngazi. Achia ngazi, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kuendesha muhimili ambao unazidia una ugomvi na muhimili mwingine. Utatufanya sisi watu wengine tuumie. Ukizungumza swala la mikopo ambalo ndilo chanzo, hakuna serikali wala hakuna Mtanzania ambaye hajakopa. Huwezi kuwa na maendeleo bila kukopa. Hata Mheshimiwa Rais Magufuli alikopa. Sasa utofauti kidogo na mama, yeye anakopa anatoa mambo hadharani. Mheshimiwa alikuwa anakopa na bado anatuambia tufanye kazi tujitegemee. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Job Ndugai, najua kuna wabunge mnaweza mkanichukia, lakini mimi bungeni nilipelekwa na kura zangu za jimbo. Niko tayari kufukuzwa ubunge, niko tayari kwa kauli za Mheshimiwa Spika kwamba mbunge anayeweza kumchallenge spika anaweza asizungumze wala kuchangia. Mimi nitapiga kwenye mitandao na watu wangu watanipenda, nitaililia serikali itapeleka miradi. Kwenye hili ambalo limetupelekea sasa kutugawa kwa kauli ya mwenyekiti wetu wa chama. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwenyekiti wa mkoa. Nimuombe sana Mheshimiwa Job Ndugai asichukue hata dakika 20 aandike barua ya kujiuzuru. Na mimi nasema kama hatajiuzuru, liwalo na liwe, tutaendesha kampeni ya kumpinga. Haiwezekani.
Kama tutakuwa na serikali ambazo hazielewani, na unafika mahala Watanzania wanafika mahala wanajiuliza, wewe ni mkuu wa mhimili, mihimili ni mitatu. Haya mambo kama unaona yanaenda tofauti, mna vikao vyenu vya kukaa na kuzungumza kama viongozi, lakini ukitupa taharuki, nchi inataka kupigwa mnada. Ninatafakari sana, najiuliza, sijui siku hiyo Mgogo alikuwa amefanya kitu gani, lakini naamini kama yeye ni mtu wa Mungu, toka limetokea ili sakata, anamuomba Mungu wake. Kama kuna malaika hata mmoja anamwambia asijihuzuru, huyo atakuwa ni shetani wala sio malaika. Akisikiliza malaika na akasoma Bible vizuri, akasoma vitabu vya Mungu vizuri, akasikiliza wazee na washauri wake wa karibu, hakuna malaika anaweza kukwambia uendelee na kazi. Na ukizingatia kwa kiongozi, ukishafanya kosa la public na ukaomba radhi, tafasiri yake unajiuzuru. Sasa nashangaa kuona mpaka leo tunaendelea kukutana na Job Ndugai, unasoma mitandao. Mheshimiwa, hautanyang'anywa ubunge, njoo tu huku backbencher, mimi ndo mwalimu wa kupokea watu huku nyuma. Maisha yanaendelea na ubunge wako na wanakongwa. Siasa ninayejiamini, niko tayari kama nitakuwa nimekiuka kumtetea mwenyekiti wangu wa chama. Haiwezekani tuwe tunasikia umoja wa vijana unazungumza, wanazungumza watu wengine mitandaoni. Sisi ni wabunge wa CCM na tuna viapo hata kwenye chama. Mwenyekiti huwezi ukamsema hadharani. Nashangaa hata chama changu, kama chama kimetufundisha hivi, tunakoelekea ni kubaya zaidi, na tumekuwa tukikemea hata watu wanaomponda Magufuli ambaye ni marehemu kwa sasa. Leo rais aliyeko madarakani ambaye katupa pesa, mimi jimbo langu peke yake nimepewa bilioni 8. Haijawahi kutokea toka jimbo limeundwa. Leo unaanza kuona nimepata na kitambi kwa sababu hakuna michango, hatushiki kuku. Ananyanyuka mtu mmoja tu kule jamani, anakuja anasema mikopo, madeni. Wanafunzi wenyewe wanakopa. Haya, serikali kwa nini sikope? Nimwombe sana Mheshimiwa Spika wetu Ndugai, lakini nirudie kusema niwaombe radhi sana na wabunge wenzangu. Najua mnaweza mkanishangaa, lakini nimeshindwa kuvumilia. Kwa uhuru wangu niko tayari, kama mtataka mniite maadili hakuna tatizo, lakini hiki kinachoendelea binafsi najiuliza tutaendeshaje bunge ambalo lina chuki na serikali. Kwa nimuombe sana Job Ndugai, mimi kama chifu na ni rafiki yako mzuri tu, na mimi ni Mgogo, nikuombe sana mzee, utabaki kuwa mbunge, achia ngazi, njoo tukae huku, wazee wenzio tuko nyuma, tuwaache watu ambao wana vifua vya kutunza maneno ya serikali, na serikali inaongozwa na maadili. Sasa inafika mahala mpaka rais anasema yale maneno kwenye mkutano. Hivi wabunge wenzangu mliokaa kimya, mnataka rais atuambie nini sasa? Tutakuwa bunge au tutakuwa watu wa ajabu? Mimi nimeamua kujitoa mwanga. Liwalo na liwe, Ndugai ni rafiki yangu, lakini na mimi atambue nimekuja na watu wangu ambao ndo wana bilioni 8 za mkopo. Leo hatujachangisha darasa. Mimi na madarasa ya akiba mpaka mwakani. Mimi jimbo langu lina watu wanatoka mpaka 19 familia moja.